Hello mtazamaji wa chaneli hii ya Bio Media, it's me official Rose D. Kama kawaida ukiniita hivyo inakuwa inapendeza zaidi. Karibu sana mtazamaji, lakini nikuulize kwanza, umesubscribe? Kama bado basi gusa alama ya kengele, alafu nikupe habari njema ambazo leo tumekuja nazo. Kwani leo mambo imekaa vipi? Unaambiwa Mange amemshushia kichambo mwigizaji JB pamoja na wasanii wengine wanafiki wakubwa. Wakati Karina anaumwa mlikaa kimya, amekufa mnajifanya mnamjua sana. Haya, makasiriko yamekwisha kuanza huko. Ni moja kati ya story ambayo kiukweli inatembea sana na ni kuhusu mwili wa marehemu Karina kuwasili nchini Tanzania siku ya jana majira kama ya saa 7 hivi, and of course mapokezi yalikuwa ni mazuri sana kule Nyerere Airport jijini Dar es Salaam. Tuliona wasanii mbalimbali wasio wasanii wakishirikiana kupokea mwili ule mpaka kupeleka nyumbani kwa kina Karina kwa ajili ya maandalizi ya mazishi. Sasa ilibidi wazike siku ya jana jana pale ambako mwili wake ulifika, lakini ndugu wakabadili ratiba ya kumzika dada yetu Karina. Sasa bwana, kama ambavyo tunafahamu dada wa taifa Mange Kimambi huwa hanaga jambo dogo mwenzenu yule. Baada ya kuwasema timu nzima ya Wasafi kwamba Jux lakini pia Diamondplatnumz kuacha mwili wa dada yetu Karina, lakini pia kuacha msiba wa dada yetu Karina kwenda kule nchini Nigeria kwa ajili ya kusherehekea harusi ya kimila ya Jux na Mnigeria wake mwanadada Priscilla. Amemvaa tena msanii JB, maana kiukweli toka tumepokea taarifa za kuugua kwa mwanadada Karina tuliona kuna wasanii walirudi nyuma, japo ni wasanii ambao walifanya naye kazi. Lakini toka tumepokea taarifa tena za msiba wa mwanadada Karina, amekuwa akitoa ushirikiano mkubwa wa hali ya juu yeye na familia, pamoja na kuonyesha kwamba ni namna gani ameguswa na msiba wa Karina. Lakini sasa kupitia Mange Kimambi app kuna jambo amezungumza, ameandika kiukweli ujumbe mzito mno, ujumbe ambao moja kwa moja unakwenda kwa msanii JB. Mange ameandika hivyo, mimi kazi yangu ni kunukuu tu. Ameandika kiukweli, wasanii wa Bongo ni wanafiki sana tena sana. Wakati Karina anaumwa mlikaa kimya, na tuliona wachache wenu tu ndio ambao walikuwa bega kwa bega na marehemu, ila nyie wengine wote mlikuwa kimya, hasa wewe JB. Wewe ulikuwa karibu sana na marehemu wakati wa uhai wake, ulimtumia utakavyo mpaka tulihisi mnatoka kimapenzi, lakini toka ameanza kuugua na kuumwaumwa hatukuwahi kukuona wala kusikia umetoa mchango wowote. Leo hii amekufa ndo unajifanya mnamsaidia. Jamani, leo hii kafa unajifanya wewe ni mtu mwema, wakati wewe ni mnafiki tu. Mwacheni mwenzenu apumzike kwa amani. Hamna haja wala hamna haya, msiojua vibaya chefu. Nikiwasema mnasema dada Mange anaongea. Mimi huwa naongea ukweli na ndio maana huwa mnanichukia, ila kiukweli mnakera sana. Amemaliza kwa kuandika hivyo dada yetu wa taifa. Hapa tunamzungumzia mwanadada all the way from Marekani, Mange Kimambi. Ikumbukwe kifo cha msanii Karina kimekuwa na mambo mengi kweli kweli, pamoja na mijadala mingi sana kuna kwa mitandao ya kijamii, na tunazidi kuishuhudia kila iitwapo leo kutokana na utata wa kifo chake, ambapo wengi wanadai kwamba Karina hajafa kwa amri ya Mungu bali amelogwa. Mambo iko hivyo kiukweli, mambo ni mengi kweli kweli. Pamoja na mambo kuwa mengi kunako mitandao ya kijamii, dada wa taifa Mange Kimambi ameibuka na JB kwamba ni mnafiki. Alikuwa wapi wakati Karina anaumwa, mbona hakuonekana? Lakini toka tumepokea taarifa za kifo cha Karina, ameonekana akiposti kwenye mitandao yake pia kijamii Instagram na kuandika mambo mbalimbali. Ameposti picha za pamoja akiwa na Karina kwenye kazi mbalimbali ambazo aliwahi kufanya na kuandika maujumbe marefu kweli kweli, hali ambayo imestajabisha mashabiki mbalimbali ambao sio mashabiki, lakini pia imemuibua dada wa taifa Mange Kimambi kuzungumza jambo kwamba ulikuwa wapi bwana mkubwa JB? Mbona wakati wa kuugua kwake hatukuwahi kuona hata ukitoa mchango wa aina yoyote, lakini amefariki dunia, tayari ukaribu umeanza na kutukumbusha mlio kufanya hivi, mlio kufanya hivi. Jamani, ameandika mengi kiukweli.
Mange Kimambi kupitia ukurasa wake ama akaunti yake ya Mange Kimambi. Hapa tusubiri kuona JB atajibu yapi wakati wa kuona hili, atazungumza nini. Lakini wewe ambao unafuatilia Bio Media na wewe una lipi la kumwambia JB? Ni kweli wakati wa kuugua Karina hakuonekana, lakini wakati wa msiba ameonekana. Hii inaashiria nini kwa wasanii mbalimbali wa hapa kwetu Tanzania? Mbona kama ni tabia ambayo sio kweli ama ni maneno tu ya Mange? Inawezekana JB wakati Karina anaugua alikuwa naye karibu na kutoa misaada mbalimbali, lakini ni wale watu ambao hawataki kujionyesha. Jamani, inawezekana. Inawezekana alifika kwa kina Karina, alikuwa na mchango, alikuwa na misaada, lakini hakutaka kujionyesha kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo wengine wanakuwa wanafanya. Sasa bila kujua Mange yeye akamvaa. Basi nawe tuambie kupitia comment ya kwako. Labda JB alitoa msaada lakini hakutaka kujionyesha. Hii ni Bio Media mtazamaji, endelea kusubscribe channel hii na kusogezea habari nyingi na kwa wakati sahihi kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Na mimi ni Official Rose Day.